Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 12 inahusu kazi na majukumu ya tume katika ngazi ya wilaya ikiwemo masuala ya nidhamu, kutunza orodha ya walimu, orodha ya tange ama seniority list. Aidha, imetoa mamlaka kwa mkuu wa shule kushughulikia makosa madogo madogo ya kinidhamu ambayo hayatasababisha mwalimu kufukuzwa kazi, kushushwa daraja au kupunguziwa mshahara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 13 inahusu masuala ya rufaa kwa mwalimu ambaye atakuwa hajaridhika na maamuzi yaliyotolewa dhidi yake katika ngazi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 14 ya mswada imeweka masharti kuhusu masuala ya usimamizi na utawala wa walimu chini ya mamlaka ya serikali za mitaa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Katika ibara hii serikali imefanya marekebisho kwa lengo la kuonyesha uhusiano kati ya tume na mamlaka za serikali za mitaa kama ifuatavyo. Ibara kifungu cha 14 kifungu kidogo cha kwanza kwa kuondoa maneno welfare na kifungu kidogo cha pili kwa kuondoa maneno wizara yenye dhamana ya elimu na kifungu kidogo cha tatu kwa kufuta maneno mkurugenzi wa serikali za mitaa na badala yake kuweka mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 15 inaweka masharti kuhusu posho na malipo mengine ambayo wajumbe wa tume wanaweza kulipwa kutoka katika fedha zilizotengwa kwa ajili ya matumizi hayo na Bunge na kama itakavyoainishwa na waziri mwenye dhamana ya sheria hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 16 inatoa jukumu kwa tume kuandaa na kuwasilisha taarifa kuhusu shughuli na utendaji wake katika mwaka husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 17 inaweka katazo la kutoa taarifa za tume kwa watu ambao hawakuidhinishwa kupata taarifa hadi ridhaa ya waziri iwe imetolewa kwa maandishi kuruhusu kutolewa kwa taarifa hizo kwa amri ya kisheria. Aidha, imeweka zuio la watu wasiohusika na utoaji taarifa za tume. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 18 inaainisha kuwa ni kosa kwa mtu yeyote kushawishi tume kufanya maamuzi au mtu atakayepatikana na kosa la kushawishi tume atapewa adhabu kwa mujibu wa mswada huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya tatu ya mswada huu ina ibara za 19 hadi ya 22. Sehemu hii inapendekeza masharti yanayohusiana na masuala ya fedha na vyanzo vyake. Katika ibara ya 19 inapendekezwa kuwa mapato ya fedha ya tume ya walimu yatakuwa ni yale yaliyoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya matumizi yake, na mapato mengine yanayoweza kupatikana kwa njia ya misaada au mikopo toka ndani ama nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sehemu hii ibara za 20 hadi ya 22 zinapendekeza namna ambavyo kila mwaka wa fedha tume itatayarisha na kuwasilisha kwa waziri mwenye dhamana taarifa ya matumizi, makadirio ya mapato, taarifa za ukaguzi wa mapato na matumizi, na taarifa hizo kuwasilishwa bungeni.